Nchi unayoishi wakati wa kuomba Green Card Lottery ni kitu ambacho utaulizwa katika kujaza fomu ya Green Card Lottery. Watauliza swali lifuatalo: unaishi nchi gani sasa hivi? The current country of residence. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaweza kuwa wamesafiri, labda umeenda Afrika Kusini wakati wa kuapply muda wa mwezi wa 10 kabla uko Afrika Kusini, ukasema uko Afrika Kusini, au labda mtu mwingine ambao unafanya kazi Oman, ukasema kwamba unaishi Oman at that particular time wakati unaenda kuomba. Maana yake ni nini? Haina athari yoyote ile pale katika kuapply na kushinda, haina athari yoyote ile pale, ila kama ukishinda huwa katika ile barua ambayo inakuonyesha umeshinda, ambayo tunasema ni the first notification letter, ile barua ya ushindi huwa inaandika jina lako, inakupa kuna kitu tutakuja kuangalia mbele inaitwa case number, alafu itakwambia unafanya interview katika nchi gani. Nchi ambayo itaandikwa pale inaandikwa ni mji wa ile embassy uliopo. Kama ni uko Tanzania itaandika Dar es Salaam Tanzania, kama upo Kenya itaandika Nairobi Kenya. Kwa ule mji na nchi itakayoandikwa pale by default ni ile nchi ambayo uliokuwepo wakati unaishi wakati wa kuomba. Kwa hiyo sasa kuna watu wengine wanaweza kusema bwana, mimi nataka kusema kwamba nataka mimi nimekuja hii nchi nimekuja kufanya kazi, lakini najua miezi 2 ijayo nitarudi Tanzania au nitarudi Kenya. Kwa hiyo kama unaomba unaweza ukaamua kusema nchi unayoishi pale ukaandika nchini kwako, kama unajua utaenda kufanya interview nchini kwako, kwa by default itaandikwa location ya nchi ambayo umesema unaishi wakati wa kuomba. Hicho ni kitu cha kwanza. Lakini sasa haina maana kwamba kwa sababu labda uko Ghana, uko South Africa, uko sijui Tanzania, uko nchi fulani, ukisema ile location inaandika iliko pale kwamba wewe utafanya interview katika nchi labda ya nchi fulani, haina maana kwamba ndio lazima ufanyie ile interview katika ile nchi. Una uwezo wa kubadili interview location. Wakati ukishashinda, kuna fomu unataka uijaze ambayo ni visa form DS namba 260 ambayo utasema ni immigrant visa form. Wakati wa kujaza ile form, inatakiwa sasa kwenye sehemu ya interview by default itakuonyesha pale ile location uliopangiwa ni Dar es Salaam Tanzania au Nairobi Kenya. Wewe utasema kwamba no, sitaki hiyo location, nataka location nyingine. Utakliki pale, itakuonyesha location interview zote zilizoko duniani pale ambapo embassy zipo za Marekani unaruhusiwa kufanyia katika mazingira yale pale. Kwa kama unataka kufanyia nchi nyingine, utakliki ule mji ule nchi na utaenda kufanyia katika nchi ile pale. Kwa hiyo unaruhusiwa kubadili, ila ni kwamba usihofie ukipenda kuandika nchi uliyoko pale ndani, kwamba ukisema unaishi nchi gani, what is the impact, itakupa location ya ile pale. Kitu kingine, kuna watu wengine wanamwambia mtu bwana, naomba unijazie fomu yangu mimi niko unaambia mtu yuko Marekani akujazie fomu. Location, sehemu ambayo mtu anapokuwepo wakati wa kuomba haina advantage yote ile pale kwamba utashinda. Kuna watu wengine wanadhani kwamba mimi niko kwamba Marekani muda wa kuomba, au mimi niko Ujerumani muda wa kuomba, au niko Uingereza muda wa kuomba, nitapewa higher priority kulikoni mtu labda aliyoko labda katika nchi ile aliyokuwepo. Haiangalii upo nchi gani wakati wa kuomba. Kumbuka tumezungumza kwamba eligibility of someone to participate in the diversity visa lottery is based on the country of birth, kwamba wewe kuruhusiwa kwenda kucheza kushiriki Green Card Lottery kunatokana na wewe nchi uliozaliwa. Kwa kama ulizaliwa Tanzania, haijalishi wewe una apply ukiwa wapi. Kama wewe umezaliwa Kenya, kama wewe umezaliwa Kongo, hata kama wewe raia wa nchi nyingine, una uraia wa nchi nyingine au unaishi nchi nyingine, haijalishi, utaendelea kuwa raia wa ile nchi, na hata kama ukishinda itakuwa ni case number yako itakuwa na abbreviation AF kumaanisha kwamba unatokea Africa na AS kutokea Asia, kama wewe ulizaliwa katika nchi ya Asia. Kwa hata kama ulizaliwa nchi ya Asia lakini wewe ni Mkenya au wewe Mtanzania, wewe ni Mganda, bado case nani yako, case number yako utasema ni AS kwa sababu utakuwa considered country of birth. Kwa hiyo haiangalii sana country of living, country of residence katika mtu kumassign case number au kumpa mtu opportunity ya kuweza ku apply na kuweza kushinda, kwa sababu tu unakuwa na advantage. Hakuna advantage ya nchi gani unayoishi kuweza wakati wa kuapply Green Card Lottery.